Timu mbili zikikutana hapa zote za ligi kuu, KMC wakiwa ni wageni wa mchezo huu dhidi ya Azam FC. Kumbuka kwamba kwa upande wa Azam FC huu ni mchezo wa pili wa kirafiki baada ya ule wa bila bila dhidi ya Transit Camp katika uwanja huu huu, na KMC anaingia uwanjani akiwa na kumbukumbu ya michezo dhidi ya timu kubwa zote mbili ambazo ziko kwenye uongozi wa ligi, na sasa yuko sambamba na Azam FC kujaribu kutafuta namna ambavyo anarejea kwenye ligi kuu kwa kasi ile ambayo alikuwa amehitimishia. Hawakuwa na wakati mzuri sana wakati msimu ukianza, na wakati huu wameuchagua kama sehemu ya moja kwa moja ya kukiandaa kikosi chao wakiendelea pale walikoishia msimu uliopita. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ni punde katika uwanja huu wa Azam Complex ambako zitakuja kwako na Idi Salim Kidedea. Mimi ni Hashim Ibwe.
Baadhi ya mashabiki wamejitokeza na pale juu wamekaa katika ile zero distance kupeana nafasi kutokana na kufuata yale maagizo kutokana na janga hili la corona. Na ukiangalia kwa kweli wameachiana nafasi, kitu ambacho kinapendeza kweli kweli. Ukiangalia hiyo jinsi ambavyo wamekaa mmoja na kuachiana nafasi na mwingine, imekuwa ni kufuata yale maagizo ambayo jana yalitolewa na shirikisho la soka, shirikisho la soka Tanzania TFF, ikiwa ni pamoja na rais wa shirikisho hilo Wallace Karia. Huyu amekaa peke yake kweli kweli huko na amevaa barakoa ile, wengine wakiwa wanapiga ile sema ile koni ile ya ukwaju peke yake, lakini amevaa barakoa safi, yote hataki. Na timu zote mbili ndio hizo zinaingia katika dimba hili la Azam Complex, KMC Kino Boys dhidi ya Azam FC. Eta shaka kweli kweli na Jonathan Nahimana kwa upande wa KMC, mlinda mlango ambaye anakwenda kukaa alikaa langoni leo. Mwadini Ali Mwadini kwa upande wa Azam, na kikosi cha Azam FC Mwadini Ali, Abdul Omari, Salmin Idi Hoza. Lakini katika upande wa wachezaji wa akiba Benedict Haule, yeye atakuwa mlinda mlango ambaye anasubiri. Na kwa upande wa KMC Jonathan Nahimana, Kevin Kijiri, Hassan Kapalata, Salum Kabunda, huku Raymond Mgungila, Ismail Gambo wakiwa wanasubiri na wao kule nje, wakiwa na makapteni wa timu zote mbili, Ken Ali Mambungu. Kusimama vile picha pamoja, lazima ile zero distance, waamuzi ukiwa na picha pamoja na makapteni wa timu zote mbili. Na dakika 45 za awali katika mchezo wa kirafiki katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi, ni kati ya Azam FC dhidi ya KMC. Ni mtangazaji wako ni Eid Salum Kidedea Ulamani kwa hapa kuleteni kile ambacho kinaendelea kwa dakika zote 90 za mtanange huu wa leo. Eid Kipagwile, Jody kwenda kucheza vizuri sana, Yusuf Ndikumana, Kijiri, Hassan Eid Kapala anacheza na Yusuf sio aba katika Omar Idi Jody kashaweka, imefika ile kwa Shaban Idi Chilunda, na kashuti ndani, cheza kule Jonathan Nahimana. Jaribio la kwanza anakwenda kufanya Azam FC katika lango. Haruna Heriri mana kocha wa KMC kwenda kuondosha mpira pale, anakwenda mrefu kule, kwenda kupambana, mpira umetoka Chazi Lamfia tayari kashamtoka huko, nafasi nzuri ndani, mpira unakwenda kugonga ile. Tazama alikuwa anakwenda Chazi Lamfia akaenda kumchagua tu mpira ule pale, Mwadini Ali kwenda kugonga mlingoti ule wa pembeni, kwenda kumtoka vizuri sana ile Oscar Masai. Imechekwa ndani, nafasi kwa KMC kwenda kuondosha nafasi nyingine, ndani, shuti ya mbali, kamata mlinda mlango. Kapita sasa huku Kevin Kijiri kaiweka ndani kwenda kucheza mpira unaondoshwa na Abdallah Kheri Sebo. Kaisusa kwa kichwa mpira kwenda kuondosha Domayo. Jody. Tayari hata hivyo anaambia kwisha utea Shabani Idi Chilunda. Chazi Lamfia. Kijiri anaambia tayari kusha utea bwana. Idi Kipagwile kaiweka pembeni, imefika vizuri sana, pengine nafasi kwa Azam. Oreka ndani, cheza mlinda mlango kule Jonathan Tevo, mpira wa kujagusa ule, walikwenda kuzipiga zile pasi, ikawekwa pembeni kwa Salmini Dihoza. Sasa pale ni na madhumuni, nafikiri ni cross ile ambayo kamita moja moja. Haya, ishawekwa pembeni sasa Richard Jody, na pengine nafasi kwa Azam FC. Jody na Anapoteza nafasi Jody Richard. Ha. Hii ndio nafasi ambayo amepoteza Richard Jody, alikuwa anamwangalia Jonathan Nahimana. Kaenda kuondosha mpira pale na mguu wa kushoto wa mlinda mlango wa KMC. Alikwenda kwa kasi Richard Jody akatana upande ule wa kulia ambao ni wa kushoto kwa Jonathan Nahimana. Idi Kipagwile, Salmini Duhoza, cross pengine nzuri anapita, hakuna mchezaji wote wa Azam FC na kwenda upande wa kulia kwa Idi Selemani Ali Nado, nafasi na kwenda mpira ule pale kwenda nje. Jaribio moja zuri sana hili ambalo amefanya Azam FC. Cheke alikuwa anakwenda juu. Shabani Idi Chilunda, cross maridhawa kutoka upande wa kulia ya Idi Selemani Ali. Bin Mvuyekure. Kevin Kijiri anapita, kashautoa mwenyewe nje, lakini katafsiri hiyo ni foul. Cheza kule Madina Ali Akino Boys bado anao Idi, kashautoa sasa kwa Salum Bakar Shwaboy. Shwaboy kwenda kujaribu shuti ya mbali. Tazama hii kwenda vizuri kweli kweli, lakini ilikuwa juu tu ya lango la KMC. Salum Bakar Shwaboy. Salum shaiweka imefika kwa, anakwenda kuwekwa chini, bila shaka ni Idi Kipagwile. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Kumwangalia tena mlinda mlango Jonathan Nahimana, kwa anakwenda namna hiyo, Idi Kipagwile akawekwa chini nje ya 18. Jody anakwenda kupiga, anagonga kwenye vichwa vile, ile anakwenda kuchonga kona ile, chanza kona fupi kwa Salmini Dihoza. Kashaiweka ndani sasa, nafasi weka kichwa kile, weka ndani bao la kwanza. Pana, mwamuzi anasema ukishaotea Abdallah Kheri Sebo. Amekwisha otea Abdallah Kheri Sebo. Salmini Duhoza, Salmin Richard Jody anapoteza mpira kwa Kevin Kijiri. Bado anao Jody. Foul tena nyingine na kadi inatoka shaka kwa Yusuf Ndikumana. Mchezaji wa KMC fanya. Naona bila shaka kwa analalamikia ile foul ambayo pengine kwenda kucheza Richard Jody ama ile battle dhidi yake na Hassan Kabunda. Hii Yusuf Ndikumana kwenda kuweka clutch. Wachezaji ambao wanaweza sana kupiga hii mipira. Kipagwile mpira anakwenda nje. Anahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kirafiki. Mwamuzi Musa Mahinyo. Shot off target ni 5, mashuti ambayo hakulenga lango mawili kwa KMC, kona moja kwa Azam FC, 2. Wanakwenda kuanza sasa Chazi Lamfya kwa upande wa KMC, dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC dhidi ya KMC na Mebo. Salmini Dihoza anakataliwa, bado anaondoka. Richard Jody. Richard Jody pambana kweli kweli kule chakula ile. Hey, Kevin Kijiri mlinzi wa kulia ya Amos Kidikilo, James Msuva akiwa anaingia kwa upande wa KMC. Haya, Serge Tape. Serge Tape kaiweka imefika kwa Emmanuel Mvuyekure, kausahau lakini kacheze tena na Amos Kadikilo. Mvuyekure kaususa kwa Chazi Lamfia. Lamfia kashaweka ndani ya kabala kwanza KMC. Serge Tape anakwenda kuweka kambani mpira ule pale, anamwacha mlinda mlango Mwadini Ali. Serge Tape ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Hassan Kabunda anakwenda kuweka mpira kwa kichwa katika lango la Azam FC. Mwadini Ali kana kuto kuridhika kweli kwa cross ile ambayo imechongwa toka upande ule, alikwenda akaruka mpira ule pale. Tazama Chazi Lamfia, cross yake maridhawa. Haya, Oscar Masai alikuwa anakwenda kusindikiza tu kwa macho ule. Tazama cross hiyo, akaenda kuruka Serge Tape.
Na kama ungempita Serge Tape tayari James Msuva alikuwa anakwenda kufunga tena. Bao moja kwa KMC. Kenny Ali. Hassan Palata, mpira anakwenda kule nje. Kona. Moto ule aliachia shuti ya mbali. Timing ya Mwadini Ali. Lakini Ismail Gambo kwa upande wa KMC, lakini Juma Kaseja vile vile akiwa anachukua nafasi ya Jonathan Nahimana. Na Ismail Gambo shabishwa mtu na Boniface Maganga, wanaondoka Serge Tape. Tape kwa cross, nafasi kwa KMC, anakwenda kupoteza nafasi ile. James Msuva, Samata Mohamed, Boniface Maganga kwa Serge Tape. Imepita ile lakini imekuwa ndefu mno, kama tamlinda mlango Mwadini Ali. Fanywa Mudathir Yahya Abbas, imefika kwa Mahundi. Shekwa pembeni sasa, cross maridhawa sana, nafasi kwa Azam kwenda kucheza Jean Migiraneza. Mudathir Yahya Abbas, kama tamlinda mlango Juma K Juma. Nzuri ambalo limetengenezwa angal build up. Fina ka control akaudondosha kwa kichwa Mudathir. Juma K Juma. Samata Mohamed. Haya sasa nafasi kwa Azam FC. Pengine bora kusawazisha, weka kambani mpira pa maridadi sana. Mudathir Abbas anakwenda kusawazisha bao dakika 80. Ni uzembe ambao umefanywa na walinzi wa KMC na mlinda mlango Juma K Juma. Anakwenda kuwarudisha mchezoni Azam Football Club. Alistika sio amba amenyanyuka. Uzembe ambao amekwenda kufanya KMC, tazama. Back pass zimekuwa faida faida na hasara. Juma K Juma kaenda kuuza kibanda kile kwa Mudathir Yahya Abbas kwa bei nafuu kabisa. Hakuna namna zaidi ya kupasia tu nyavu zile. Joseph Mahundi akamsetia tu captain Mudathir Yahya Abbas. Mabao ni 1-1 kwa kila timu, KMC 1, Azam Football Club 1. Nahodha akiuza kibanda lakini nahodha akinunua pia. Juma K Juma na K Juma nahodha kwa haya, nafasi nyingine kwenda kuondosha. Hey. Hey. Huku bao ni 1-1. Mudathir Abbas. Mudathir Abbas mpira unakwenda pembeni. Hey. Alituliza akaangalia alivyo Juma Kaseja. Bado wanacheza back pass kama kawaida yao KMC. Fini Bryson Raphael. Zinapigwa sasa zile 1-2. Mahundi. Fini. Oh, hey. Haya. Ishai kwa sasa nafasi pengine kwa Azam FC kwenda mpira unakuwa mrefu. Mwamuzi anasema hey. Ile pasi aliyotoa tazama, alafu akaitoa ile pasi ile. Yeah. Kisigino kikakataa lakini akalipa tena. Ile zinapigwa sana kule. Mudathiri. Hii inaitwa kutesa kwa zamu. Sasa Azam wanamiliki, pengine inaweza kuwa nafasi nyingine. Mwamuzi bado wacha nyuma. Amos imepita hiyo kwa Andrew Simchimba. Amos Kadikilo. Mohamed Samata. Hey, Sadala lipangile kile kikoi kile Mohamed Samata akatoa pasi ile maridadi kwa Sadala. Tazama alichokifanya kwa Abdallah Kheri Sebo. Salim Mvula anakuambia ile kanzu unaweza kaiuza kwa bei ile ile ambayo umenunua hadi kilo. Nafasi kwa KMC, mpira unapita kule. Tazama, aliigusa ile Salim yeye, mpira ukatoka nje kidogo tu kwenye lango la Azam FC. Haya, zile nne zimekwisha. Ismail Gambo na dakika 90 za mchezo wa kirafiki katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi zinamalizika namna hiyo kwa timu zote mbili kufungana bao 1-1. 3 kwa Azam FC, 4 kwa KMC. Mashuti ambayo kulenga lango ni 6 kwa KMC, 8 kwa Azam Football Club. Kona ni Azam Football Club, 49 kwa KMC. Full time Azam FC 1, KMC 1. Mimi ni Ulama Eid Salum Kidedea kutoka dimba la Chamazi hapa Complex. Sina la ziada zaidi kusema bye bye.